Naam. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema na kibali kuiona siku ya leo iliyo njema kabisa machoni pa Mungu pia na machoni pa wanadamu. Hatukutegemea kwamba leo tungekuwa wazima, lakini tunamshukuru Mola ambaye ametufikisha siku ya leo ambayo ni Jumapili ya leo njema ya tarehe 14 mwezi wa 7 2024. Katikati ya neema hii ambayo Mungu ametupa siku ya leo, natamani tushirikiane jambo moja kubwa na la msingi katika maisha yetu. Ndugu yangu, ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, jambo kubwa linalokupasa wewe ulifanye ni kumtumaini Mungu katika mambo yote ambayo unayafanya kwenye maisha yako. Tutasoma maandiko matakatifu kutoka kile kitabu cha Mithali, tutasoma ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Ndugu yangu msikilizaji, kama umeamua kufanya kazi na Mungu, mtegemee Mungu. Ukimtegemea Mungu katika mambo yako yote unayofikiri kuyafanya katika ulimwengu huu, iwe ni ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, ni lazima umshirikishe Mungu. Usije ukaacha kumshirikisha Mungu kwa mambo ambayo unafikiri kuyafanya. Changamoto itakayotokea, shetani ataingilia kati na Mungu atakuacha, kwa sababu mlifanya makubaliano na Mungu kwamba Mungu, katika shughuli ambazo nitazifanya nitakushirikisha wewe. Lakini ukumbuke, baada ya kufanya kazi zako ambazo unazifanya na Mungu akaachilia ulinzi kwenye mambo yako na Mungu akakubariki, usiache kumtolea Mungu, usiache kumshukuru Mungu ambaye amekuwezesha kwenye hayo maisha. Watu wengi duniani wameshindwa kufanikiwa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili kwa sababu ya michanganyo, kwa sababu ya michanganyo ambayo wamekuwa wakiifanya. Kwa mfano, mtu anaamua kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili au mhubiri mkubwa, lakini unashangaa katikati ya huduma aliyo nayo anakwenda kuwatafuta waganga ili waiwezeshe ile huduma, wakisahau kwamba aliyempa huduma ni Mungu. Na wakati huduma yake ameanza nayo katika zile ngazi za chini, alimwomba sana Mungu, lakini baada ya kufanikiwa kuona huduma yake inapanda, anamsahau Mungu, anaikimbilia miungu mingine. Automatically lazima ujue kwamba Mungu atakuacha njiani tu, ukaaibike, ukaitumikia hiyo miungu ambayo unafikiri itakusaidia. Hata kwenye uchumi, Mungu anapokupa neema ya uchumi akakubariki kwenye uchumi ukakua, usije ukarudi nyuma, songa mbele, mtumaini Mungu kila jambo unalofikiri kulifanya. Mzee wa siku ambaye ni Mungu, mtazame huyo, huyo ndiye atakayekusaidia. Vinginevyo utapoteza muda, vinginevyo itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ndugu yangu, hebu lishike hilo. Ukiamua kuwa wa Mungu basi uwe wa Mungu. Ukiamua kuwa wa shetani uwe wa shetani kweli, uwe wa shetani kweli. Ukiwa wa Mungu, mtumaini Mungu, Mungu atakusaidia na utafika salama. Mungu wa mbinguni na akubariki sana. Nyuma ya kamera mnamuona mtumishi wa Mungu, anaweza kawa na maswali mawili matatu. Nikukaribishe uulize swali. Karibu sana.
Asante mtumishi wa Mungu. Na maswali kidogo hapa, hasa kwa watazamaji wetu ambao wanatufuatilia kila siku kwenye hii huduma.
Ndiyo.
Wapo watu ambao wamefika sehemu wamekata tamaa, wakifikiri Mungu hayupo kabisa kulingana na mzigo wa mahitaji au matatizo waliokuwa nayo. Watu hawa unawaambiaje? Pamoja na kwamba umetuambia wamtumaini Mungu, je, kipi cha ziada zaidi ya kumtumaini Mungu wanatakiwa wakifanye?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli mtumishi wa Mungu, kama ulivyoniuliza, wapo watu wengi wamekata tamaa, wanamtumaini Mungu, wanamtegemea Mungu, lakini kwa wasiwasi. Hawana imani na Mungu kwamba Mungu anaweza kufanya mambo makubwa. Unajua mtumishi wa Mungu, ukiwa na mashaka Na Mungu. Na Mungu hataki watu wenye mashaka. Ukishakuwa na mashaka, Mungu anakutupa kwa sababu umeshaonyesha wasiwasi kwamba hafanyi. Kama wewe mwenyewe moyoni mwako umesema hafanyi, hafanyi, unataka fanya ili uwe nini? Lakini ukimwamini moja kwa moja kwamba Mungu, ninaamini utafanya, Mungu anafanya. Hata katika mambo yako unayoyapitia hayo yawe ni magumu, ukimwamini Mungu, hakika Mungu atafanya. Ukisoma maandiko matakatifu kutoka Injili ya Yohana, Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari wa 20, utakutana mwanamke mmoja ambaye yeye alihangaika sana miaka mingi. Aliugua, alitokwa damu miaka 12. Lakini wakati Yesu akiwa anafanya huduma zake, yule mwanamke alimwendea Yesu kwa imani kwamba hakika nikigusa vazi la pindo la Yesu nitapokea uponyaji. Ndipo Yesu anageuka anasema ya kwamba imani yako imekuponya. Kwa nini? Yule mwanamke alienda mazima. Ukitaka Mungu akufanikishe, ingia mazima na Mungu atakujibu mazima mazima, na utapokea kile ambacho unatamani Mungu akufanyie. Asante.
Na swali jingine la pili, licha ya kwamba watu wenye matatizo, wenye shida au wanaomwamini Mungu unatakiwa kuendelea kumtumaini Mungu, lakini wapo ambao wamekaa kwa muda mrefu wakiwa na tumaini hilo kwa Mungu na hawapati mahitaji yao kadiri ambavyo wameweka imani kwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Na hawa pia unawaambiaje?
Asante. Neno la Mungu linasema ombeni pasipo kukata tamaa mpaka majibu yatoke. Yaani wewe usiogope, endelea kumng'ang'ania Mungu. Unajua Mungu ni mwaminifu. Mungu anatoa majibu kwa wakati. Wakati wako ukifika, hakika Mungu atafanya na atatenda. Utaenjoy maisha ya kumtumikia Mungu.
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa kuweza kutujibu maswali haya mtambuka ambayo inawezekana mimi pamoja na mtazamaji ambaye anatufuatilia kupitia huduma hii, na yeye alikuwa na maswali kama hayo. Basi nafikiri kwa siku ya leo tuhitimishe kusema Mungu awabariki sana watazamaji wetu na waendelee kututazama, kufuatilia, na kama wana maswali pia wasiache kutuuliza kupitia chaneli yetu ya mtumishi wa Mungu ndugu Ng'ondya Ibrahim. Asante sana.
Asante.